Habari za wakati huu, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Kwa wiki inayoishia tarehe 3 Oktoba 2025, mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam yalipungua kwa asilimia 28.22 kutoka shilingi bilioni 16.48 hadi shilingi bilioni 11.83. Kiasi cha hisa kilichouzwa kiliongezeka kwa asilimia 62.93 kutoka hisa milioni 8.45 hadi hisa milioni 13.76. Jumla ya mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 0.56 kutoka shilingi trilioni 21.41 hadi shilingi trilioni 21.29. Hii ni kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za TCC, TCCL na CRDB ambapo TCC zimepungua bei kwa asilimia 1.98, TCCL ilipungua bei kwa asilimia 8.8 na CRDB ilipungua bei kwa asilimia 3.39. Mtaji wa soko la ndani ulipungua kwa asilimia 0.88 kutoka shilingi trilioni 13.62 wiki iliyopita hadi shilingi trilioni 13.5. Hii ni kutokana na kupungua kwa bei za hisa za TCC ambazo zilipungua bei kwa shilingi 270, TCCL ambazo zilipungua bei kwa shilingi 230 na CRDB zilizopungua bei kwa shilingi 40. Vodacom iliongoza kwa idadi kubwa ya hisa zilizouzwa kwa asilimia 59.91 sawa na hisa milioni 8.24 ikifuatiwa na CRDB kwa asilimia 35.75 sawa na hisa milioni 4.91 zilizouzwa kupitia kaunta ya biashara ya mapatano ya kabla, yani pre-arranged block trade. CRDB imeongoza kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi jumla ya shilingi bilioni 5.6 ambayo ni sawa na asilimia 47.34 ya mauzo yote, ikifuatiwa na Voda iliyorekodi jumla ya shilingi bilioni 4.86 ambayo ni sawa na asilimia 41.11 na NMB ikirekodi jumla ya shilingi milioni 175.4 ambayo ni sawa na asilimia 1.48 ya mauzo yote. Wiki hii wawekezaji wa kigeni wamechangia kwa kiasi kikubwa kwenye shughuli za soko kwa asilimia 52.87 huku wawekezaji wa ndani wakichangia kwa asilimia 47.13. Katika wiki kulikuwa na miamala 275 kwenye soko la hati fungani ambapo soko lilisajili takriban shilingi bilioni 164.8. Mnada wa dhamana za muda mrefu yaani Treasury Bond wa miaka 10 uliofanywa na Benki Kuu ya Tanzania mnamo tarehe 1 Oktoba 2025 ulisajili zabuni 246 ambapo zabuni 152 zilifanikiwa na kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 130.9. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia Ijumaa ya Oktoba 3, 2025. Kwa sasa unaweza kupata huduma zetu kupitia matawi ya shirika la posta yaliyopo nchi nzima au kwa kuwekeza kijanja na Vertex Mobile Trading. Tunasema tumekufikia, wekeza chapchap. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Franco Atilio.